Maji. Utendaji kazi huambatana na vitendea kazi imara ili kusaidia kazi zifanyike kwa haraka na ufanisi. Kwa niaba ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amemkabidhi Mkurugenzi Mkuu wa TAKUKURU Bwana Crispin Chalamila magari 88 ya awali yaliyotolewa na serikali ili kuongeza nguvu katika mapambano dhidi ya rushwa nchini. Makabidhiano hayo yamefanyika leo Oktoba 26 mwaka 2024 wakati Waziri Mkuu anafunga mafunzo ya awali ya uchunguzi ya watumishi wa TAKUKURU katika sherehe iliyofanyika katika Shule ya Polisi Tanzania mkoani Kilimanjaro. Magari 10 aina ya Toyota Land Cruiser yalikabidhiwa ikiwa ni ishara ya jumla ya magari 195 ambayo serikali imeinunulia TAKUKURU. Akiongea kuhusu magari hayo kabla ya makabidhiano, Mkurugenzi Mkuu wa TAKUKURU Bwana Chalamila alishukuru serikali kwa uwezeshaji huo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kipindi cha miaka mitatu ya uongozi wake, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametupatia jumla ya shilingi bilioni 30 za kununulia magari. Pesa hiyo itatosha kwa ununuzi wa magari 195, ambapo magari 88 tayari tumeshayapokea. Mchakato wa upatikanaji wa magari mengine 107 yaliyobakia unaendelea. Tunatarajia kuyapata hivi karibuni.
Sherehe za kufunga kwa mafunzo hayo ya awali ya uchunguzi ziliambatana na matukio mbalimbali ikiwamo lile la baadhi ya wahitimu kumwonyesha Waziri Mkuu mbinu za mtu kujilinda pasipo kutumia silaha pale anapokuwa anatekeleza majukumu yake.
Kadhalika, serikali imeendelea kuwekeza na kuiwezesha TAKUKURU kwa kuipatia vitendea kazi muhimu yakiwemo magari ambayo asubuhi nimeweza kukabidhiwa. Hii ni azma ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali hii kukiwezesha chombo hiki muhimu kiimarike katika mapambano dhidi ya rushwa.
Akihutubia kufunga mafunzo hayo, Mheshimiwa Waziri Mkuu Majaliwa aliahidi kuwa serikali itaendelea kuimarisha mapambano dhidi ya rushwa na kumtaka kila Mtanzania kuzuia vitendo vya rushwa.
Kama nilivyodokeza awali kwamba rushwa ni adui wa haki na ni adui wa maendeleo kwa jamii, lakini pia kwa maendeleo ya taifa letu. Rushwa inapoteza haki ya raia kupata huduma kama ambavyo anastahili kuzipata. Lakini rushwa inaweza kusababisha kutofikiwa kwa jukumu la serikali la kuleta ustawi wa taifa hili kwa wananchi wetu. Na hili linatamkwa katika ibara ya 8 kipengele kidogo cha kwanza kipengele kidogo cha B ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba TAKUKURU ndicho chombo nyeti kwa sababu ya majukumu yake ya kisheria ambayo yanakitaka chombo hiki kisimamie haki na maslahi ya kimaendeleo ya kila mwananchi hapa nchini.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu. Kauli mbiu hii imewekewa msisitizo na Mheshimiwa Waziri Mkuu Majaliwa pale aliposema:
Kuzuia rushwa ni lazima pia tutumie nafasi yetu ya elimu tuliyoipata kwenda kuelimisha jamii kwamba lazima tushirikiane, tupambane dhidi ya wala rushwa huko kwenye jamii, na wao ndio waathirika wakubwa, na lazima tujipange kupokea taarifa kutoka kwao. Nyie kama wataalamu ni lazima mjitokeze, muwe mstari wa mbele kushirikiana na wananchi kwenye mapambano dhidi ya rushwa.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.